No maana yake nini? Hapana, si ndio? Sasa kama wewe ni mtu wa ofisi, kama ni mtu wa ofisini, no ina sound rude. Hutaki kukataa kitu kwa kusema no. Mara nyingi kwenye professional English au official English huwa tunaongeza maelezo ya ziada kwa nini no, right? Kwa mfano, no, I can't attend that day, I've got another meeting. So umekataa, lakini pia umetoa sababu ya kwa nini umekataa. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kukataa alafu unafungua milango kwa ajili ya fursa nyingine katika wakati ujao. Kwa mfano, unfortunately I won't be able to speak at this conference, but please keep me in mind for future conferences. Sawa, so umekataa alafu umefungua milango kwa ajili ya fursa nyingine katika wakati ujao. Sawa. Na njia ya tatu ni kukataa alafu unatoa alternative. Kwa mfano, there is no way I'll be able to make it in time for the meetings. Is there any way we can do it online? So umekataa alafu umetoa alternative. Hizo ndio njia tatu za kukataa ukiwa ofisini au sehemu yoyote ile rasmi. Tunga sentensi, mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.